Mchawi mpe mwanao, usimpe mtu mwingine. Mchawi mpe mwanao.
Mchungaji, mnaenda kufanya nini?
Ah, ngoja nielewa. Mchungaji, yani siku zote mchawi mpe mwanao akae naye, amlogi. Sasa kwa sababu alivurunda unampa na mechi, unamwambia bwana kwanza atakubali. Ah, wewe hoja nielewa. Yaani ingebidi kwa sababu kwenye urefa si bado yupo hajatolewa. Wamwambia bwana tarehe 8 mechi yako. Hapo hamna kubadilisha. Hivyo hivyo itakavyokuwa. Asante sana, Mungu abariki.
Naondoka. Mimi naondoka. Sasa nataka kabisa interview. Sitaki interview. Sitaki interview kabisa. Sitaki interview. Ukinitajia Yanga mimi ukinitajia Yanga bora nife. Na mwanzo nilishawaambia. Naam.
Acha story, hebu twende.
Ah, na mimi kwamba nani huyu? Sawa.
Tuondoke.
Haiwezekani bwana.
Tuondoke.
Ah.
Yanga kwako ni najisi.
Mimi ukiniwekea Yanga na sumu, ukiniwekea Yanga na sumu, mimi nachagua sumu nife. Kwa hiyo unapotaja Yanga unakosea sana. Ile pamoja na tunashukuru Mungu kwamba jana Yanga ameshinda goli 5 na amefuzu rasmi, ameingia robo finali.
Yanga jana walitamba na bao 5, hawakujua kwamba mnyama yuko nyuma anakuja kutia chuma 6.
Alafu hata hivi na pia kuna kesi ambayo kwamba Simba Sports Club wachezaji wote ambao wamecheza leo pamoja na Fadlu, sawa, kwamba kuna kesi kwa nini wameshinda goli 6. Kwa sababu sio makubaliano yetu, tulikubaliana kwamba anatakiwa ashinde, sio shinda goli 8. Haiwezekani hawa watoto Kilimanjaro, hawa wachezaji wao kwa siku wanakula kachori moja. Sio mwanzo kwa siku wanakula kachori moja, lakini mchezaji mmoja wa Simba, sawa, kwa siku kimfano kama ule Mkwala kwa siku anakula kuku wawili peke yake kwa siku. Ule Mkwala yule pale, na ndio maana akimsukuma mtoto pale anaanguka mwenyewe. Sasa kama ni watoto wanakula kachori, Mkwala mmoja anakula kuku wawili, maana yake hii mechi tutakiwa tuwafunge takriban goli 8. Lakini mwisho wa siku Fadlu ametufanyia sio kitu kizuri. Anatakiwa akamatwe, sawa, na wachezaji wote ambao wamecheza leo wawekwe ndani. Hawajatuheshimisha.
Mpaka Budo ametia kambani. Unamzungumziaje Budo ambaye mara zote mmekuwa mkisema mwenendo wake sio mzuri?
Ni kweli. Umesikia, ni kweli. Kiuhalisia ni kweli kwamba leo kacheza, lakini siwezi kumwambia eti Seve Mutwa amefanya vizuri. Simuadhulie, hiyo ni kitu ambacho kiwezekani, kwa sababu hii mechi sio mechi ambayo kumzungumzia. Tulikuwa tunafanya mazoezi na ndugu wote waandishi habari mnafahamu kwamba ni mechi tulikuwa tunafanya mazoezi. Niwaambie mechi hii hatuwezi kusema kwamba yeye Muntari amefanya vizuri. Tusubiri mechi ya Tabora. Akionyesha kiwango hichi ambacho mkifanya hapa.